Madaktari kutoka muungano wa madaktari wa upasuaji wa watoto nchini Kenya walikita kambi katika jiji la Nakuru kutoa huduma za bure ya watoto walio na mahitaji haya na vilevile kutoa hamasa na wito wa matatizo haya ya watoto kuzingatiwa. Kadzo Katana amesafiri kutoka Kilifi hadi Nakuru kupokea huduma hii aliyoisaka kwa miaka 17 sasa.
Nimemzaa akiwa na shida na amenisumbua muda mrefu.
Aligundua kuwa mwanaye ana tatizo alipogonga mwezi mmoja baada ya kuzaliwa, lakini licha ya kufanyiwa upasuaji awali, amesalia na changamoto kwa muda mrefu. Kliniki hii inampa matumaini.
Shida nilimzaa akiwa hana njia ya kupata choo kikubwa. Ndio shida ambayo nilimzaa akiwa nayo. Akafanywa operation ya tumbo na anajisaidia na tumbo. Saa hii ndio yataka kufanywa njia yake ya kawaida ya kutoa choo kikubwa. Anafanya kumfunga kitambara.
Daktari Joel Lesang, mwenyekiti wa muungano wa madaktari wa upasuaji wa watoto nchini Kenya, amekiongoza kikundi cha matabibu wa upasuaji wa watoto kwenye hafla ya kliniki bila malipo jijini Nakuru. Kuhusu kasoro ambazo huwakabili watoto zaidi humu nchini, daktari huyu anaeleza.
Among the neonates, the ones who will require surgery immediately after they are born are the ones who probably have challenges.
Watoto watakaohitaji upasuaji muda mfupi baada ya kuzaliwa ni wale walio na matatizo ya kula. Hawa huwa na matatizo kwenye koo, utumbo au sehemu ya choo.
So they have problems with the esophagus, they have problems with the intestines, or they have problems
Katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta jijini Nairobi, huwa tunawafanyia upasuaji watoto 6 walio na tatizo hili kila mwezi.
with the outlets, the rectum and the anus, every month.
Kambi hiyo ya matibabu ilidumu kwa siku 4 na kuwashirikisha matabibu 47 kutoka sehemu mbalimbali nchini ambao ni pamoja na madaktari 10 wa upasuaji wa watoto. Daktari Faith Bob, mtaalamu wa upasuaji wa watoto kwenye hospitali kuu ya Nakuru, anazungumzia baadhi ya huduma walizozitoa.
So in total, we are looking at operating
Kwa ujumla, tunaazimia kuwafanyia upasuaji watoto 120 hadi 130 kwenye hafla hii. Tunafanya upasuaji wa kumfungua mgonjwa na pia upasuaji ambapo tunatumia kamera. Tuna jumla ya matabibu 47 ambao wamekuja kutoka sehemu mbalimbali nchini, na tukijumuisha na walio kwenye hospitali hii kuu ya Nakuru ni hadi watu 60. Tuna wataalam pia ambao wanahakikisha usalama na ufanisi wakati wa upasuaji.
effectively.
Kenya ina madaktari 25 wa upasuaji wa watoto wanaopatikana kwenye hospitali katika miji ya Eldoret, Nakuru, Nairobi, Mombasa na Kisii. Kulingana na Daktari Joel Lesang, idadi hii ni ndogo mno ikilinganishwa na idadi ya watu inayoongezeka na inakuwa changamoto kuwafikia watoto wengi wanaohitaji huduma hiyo. Mafanikio ya upasuaji huu yanawapa wazazi hawa ahueni na sababu ya kutabasamu.
Lakini nina furaha kwa sababu siku ya leo amesharudi normal, ako sawa. Nitafurahia kuona mtoto wangu akienda choo kama kawaida, kama watoto wale wengine.